Tuseme tena alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya jana. Hatukushinda ubingwa wa shirikisho, lakini tumeshinda ubingwa wa heshima. Sometimes heshima ina nguvu kuliko trophy. Leo Afrika nzima inaizungumzia Young Africans. Asanteni sana wachezaji, benchi la ufundi na watu wote ambao mpo Algiers mpaka hivi sasa. Asanteni fans wetu wa Tanzania, washabiki Young Africans kwa support yenu, dua zenu na sala zenu. Tumezipokea salamu vile vile za Mheshimiwa Rais kupitia social media, Instagram page yake. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunajua hamu yako ni kubeba kombe kama rais wa nchi, lakini tunafahamu umeona ambavyo jinsi timu yetu ilivyopambana jana. Kwa bahati mbaya Mungu hakuandika. Nilikuwa nawasiliana na uongozi wa Yanga, naongea na rais, niliongea na viongozi mbalimbali walikuwa Algiers. Ukizungumza nao tu unaona kwamba pamoja na kuumia kukosa ubingwa, lakini yale maumivu yao yana heshima, yani maumivu yenye heshima. Unajua kuumia huku unapata heshima. Na nimepata taarifa pia timu inawasili leo saa 3 usiku Dar es Salaam, kwenye kiwanja cha Mwalimu Nyerere International Airport. Itaingia pale saa 3 na kesho usiku saa 3 hiyo hiyo itaelekea Mbeya kwa ajili ya mechi mbili za mwisho za ligi kuu, ambayo moja tutacheza tarehe 6 Sokoine Stadium na Mbeya City, na tarehe 9 tutacheza na Prisons. Bila shaka yote mechi ya tarehe 9 tutakabidhiwa kombe letu la 29 la ligi kuu. Kwa hali hiyo, mimi kwanza ningeomba kitu kimoja kwa hiari washabiki wetu, ni ombi langu kama Haji, timu itakapowasili leo ni vizuri vikundi vya hamasa, washabiki wenye nafasi waliopo Dar es Salaam na wenye nafasi, kwa sababu timu inawasili saa 3 usiku, angalau kwenda kuwapa nguvu washabiki wachezaji wetu pale, angalau tuonekane tupo pale uwanja wa ndege tukiwapongeza wachezaji wetu, tukajipanga hata line mbili wakati wanapita, tukaonyesha ile heshima ambayo imetupa sisi kama Young Africans, sisi kama taifa, na vikundi vya hamasa pale, angalau ngoma ngoma kidogo kuwapokea. Hawa ni hero ambao hatutawasahau. Kizazi cha kina Mayele hiki kwetu hatutakisahau milele, wanayanga. Lakini baada ya hapo tutawapa taarifa sasa kupitia watu wa idara ya habari utaratibu utakapokuwa kwenye swala la timu kurejea na kombe la ubingwa hiyo tarehe 10, bila shaka tutakuwa hapa la ubingwa wa ligi kuu. Lakini mimi ombi langu leo, washabiki wa Yanga hususan wanaokaa mitaa ya jirani, kuna mji mkubwa kule wa washabiki wa Yanga, kuna eneo kubwa Kipawa, sijui Kiwalani, Gongo la Mboto, Tabata, Segerea, hayo maeneo jirani na airport Buza. Leo mjitokeze pale washabiki wa Yanga saa 3, mwapokee mashujaa wetu, wajione kwamba wao kweli walideserve hiki ambacho wanatuletea. Shukran sana. Bahati mbaya mimi sipo Dar es Salaam, nipo Moshi hivi sasa, lakini tuko pamoja na tumepata maumivu yenye heshima. Narudia, maumivu yenye heshima. Of course kufungwa fainali inauma, hakuna mtu ambaye hajaumia, mwana Yanga na Mtanzania yote mwenye akili timamu lazima atakuwa ameumia, lakini tumeumia kwa heshima na tumeionyesha Afrika Young Africans ni kitu gani. Thamani ya Yanga, thamani ya Tanzania jana imethibitishwa pale Algiers. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kila la kheri wananchi Kwa mechi zilizobaki mbili za ligi kuu, moja fainali ya Azam Federation Cup. Thanks a lot.